Kituo cha Scalabrini kinawasaidia takriban watu 12,000 ambao wanapitia kila mwaka wakipatiwa ushauri wa kisheria na msaada. Pascal Avengvuka alikuwa kijana mdogo wakati alipokimbia kutoka DRC pamoja na wazazi wake. Walipatiwa msaada na kituo cha Scalabrini, kituo ambacho kimekuwa kinatoa huduma tangu mwaka 2002. Hivi leo anafanya kazi katika kituo hicho akiratibu misaada ya vikundi mbalimbali kuwasaidia wanawake kupata kipato. Kituo cha Scalabrini na mawakili wa haki za binadamu wanafuatilia kuwepo kwa mahojiano yenye mwelekeo mzuri yaliyoanzishwa Novemba mwaka 2023 na kupelekewa kutangazwa kwamba kukamatwa watu namna hiyo ni kinyume cha katiba.
Uliopo katika jamii ambao unawaletea kiwewe watu, hivyo wanaondoka kutoka katika hali hiyo kwenda kutafuta sehemu bora zaidi. Na wakati huo huo wanapofika huko wanagundua hali siyo bora. Unajua, Afrika Kusini inayo mapambano yake.